Mpishi wa nchini India ambaye bado anashikilia rekodi ya kupika kwa muda mrefu zaidi, ambapo alitumia saa 87 na dakika 45 kupika, Lata Tondon amewaomba wa Nigeria wasiichukulie hili jambo kama mshindano, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba wameenda kwenye peji yake wengine wakiongea lugha chafu, wakimkejeli. Of course wapo wanaompongeza, lakini inaonekana kama vile wamempelekea headache kwenye peji yake, kwa sababu Guinness bado hawajamtangaza Hilda Baci ambaye yeye amejaribu kuivunja rekodi yake, na of course kwa kile ambacho amekifanya ashaivunja, lakini bado Guinness World Records hawajathibitisha hilo. Kupitia Insta story, Chef Lata Tondon ameandika hivi: "A humble request to all my sisters and brothers in Nigeria and India to maintain peace and wait for Guinness to officially announce if the current record is broken or not. Please don't make it a competition. It's just a record, my friends. I'm a peace-loving person and wish same for you." Kwa hiyo anawashangaa kwamba watu wanaingia kwenye vita vya maneno kutokana na hii issue. Yeye anachosema tu ni kwamba anawaomba kaka zake na dada zake wa Nigeria pamoja na wa India kuwa na amani, au sio? Kwa sababu kuna vita tayari inaonekana kuwepo sasa kati ya India pamoja na Nigeria. Unajua Nigeria wanaopenda ligi wanaanza kuingia huko. Kwa hiyo amewaomba waachane na hiyo kitu, wasubiri Guinness watakapotangaza wao rasmi kama hii rekodi yeye ambayo anaishikilia imevunjwa kabisa, na kwamba wasichukulie kama mashindano, ni rekodi tu. Yeye ni mtu mwenye kupenda amani na anatamani pia wengine wawe hivyo vile vile. Hii ni aibu sana kwa Nigeria, kwa sababu nimeona hata pia page za Nigeria zinavyoripoti story, comments pale watu wanasema Nigerians tunajiaibisha. Kwa nini mnakuwa overexcited kwa kitu kama hiki? Yaani ni aibu kuona kwamba mpaka mpishi mwenyewe mnampelekea hell kwake, kitu ambacho hakipaswa kuwa hivyo. Kwa hiyo ni mfano mbaya kikweli kwa Nigeria, kwa sababu hii kitu wao wanaichukulia kama mashindano sasa, wakati yeye anawaambia ni rekodi tu. Guinness wakithibitisha basi itakuwa ni poa. Na Guinness wao pia wako under pressure kwa kweli, na ndio maana leo wameamua kuandika hii hapa habari kupitia tovuti yao rasmi. Wameweka habari inayosema Nigerian chef Hilda Baci bids for longest cooking marathon with 100 hour kitchen stint. Kwa hiyo wanaeleza kwamba anataka kuivunja hii rekodi kwa kupika kwa saa 100 na hivyo. So humu ndani wameeleza vile vile kuhusiana na kwamba rekodi hii kwa sasa inashikiliwa na Lata Tondon, Mhindi huyu ambaye alipika kwa masaa 87 na dakika 45, na kueleza Hilda ameanza kupika kuanzia Alhamisi. So anaeleza kwamba ametumia recipes zaidi ya 55 na vile vile kuandaa milo karibu 100. So you can imagine ilikuwa sio shughuli rahisi. Sasa wanasema kwamba officials on our records team forward to reviewing the evidence and hope to be able to verify Hilda's efforts as a new record very soon. Kwa hiyo wanasema wanaifanyia kazi kupata ushahidi vizuri ili kuweza kumthibitisha Hilda kama kweli amevunja rekodi ama kuweka rekodi mpya katika masuala hayo ya mapishi. Kwa hiyo unaona kwamba wa Nigeria wamechukulia hii kitu serious sana, mpaka ndo hivyo mpishi ambaye anashikilia hii rekodi ameamua kuwaambia jamani, haya sio mashindano, ni rekodi tu, au sio? Hilda lakini anaendelea kuwa hero. Nilikuambia kwamba juzi tu alikuwa na followers karibu 400,000, lakini sasa hivi na nimeangalia ana zaidi ya followers milioni 1 tayari. Na kuna makampuni yameshaanza kumpa mashavu. Kuna kampuni moja ya ndege imempa ofa ya kusafiri mwaka mzima kwa tiketi zake bure. Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.